Humphrey Polepole atupa onyo kali kwa CCM, asema hatabaki kimya iwapo Samia Suluhu atachukua uamuzi huu au ataamua kufanya kitendo hiki kikubwa siku ya leo. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikujuze zaidi. Katikati ya hali ya hewa ya kisiasa inayozidi kupamba moto kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania wa 2025, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amezua mjadala mkali wa kitaifa. Matamshi yake ya hivi karibuni kwa umma yanayotafsiriwa kwa upana kuwa ni onyo kali la moja kwa moja kwa Samia Suluhu Hassan yamevuta hisia kali kutoka kwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wananchi. Kupitia taarifa aliyoitoa kwenye mitandao yake ya kijamii, Humphrey Polepole alimshauri mkuu wa nchi Samia Suluhu dhidi ya kuchukua fomu za kugombea tena urais kwa muhula mwingine. Alipendekeza kuwa uamuzi kama huo unaweza kufungua ukurasa mpya wa mazungumzo ya kitaifa na kuimarisha ushindani wa kidemokrasia nchini. Ujumbe wa Polepole ulimaanisha ya kwamba hataki Samia Suluhu aweze kuchukua fomu ya kugombea urais huku akimpatia onyo. Ujumbe wa Polepole ulibeba sauti ambayo wachunguzi wengi waliona kuwa ya uchochezi na ya kisiasa. Alisema iwapo rais angesimama tena kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, itachukuliwa kuwa ni chuki dhidi ya matarajio ya Watanzania wanaotaka mabadiliko ya kisiasa. Kulingana na mtazamo wake, kitendo hicho hakitaashiria tu upinzani dhidi ya mageuzi, lakini pia kinaweza kuonekana kama kutozingatia sauti za wale wanaotetea mfumo wa kisiasa wenye ushindani zaidi. Maneno yake Polepole hayo yakitoka kwa mtu mwenye historia ndefu ndani ya CCM yameongeza safu ya fitina katika kile kilichokuwa tayari kinaelekea kuwa msimu wa uchaguzi mkali wenye utata. Kwa maoni ya Humphrey Polepole, njia pekee ya Rais Samia Suluhu kupata kile alichokiita urais wa kuheshimika itakuwa ama kujipanga na jukwaa tofauti la kisiasa kama vile ACT Wazalendo au kukumbatia mwamko mpya wa kisiasa unaojengwa juu ya miungano kati ya vyama na vuguvugu huru la kiraia. Alisisitiza kuwa CCM bado ina makundi na misimamo iliyokita mizizi ambayo kwa maoni yake inakinzana na misingi ya ushindani wa kweli wa kisiasa. Hii, alisema, itafanya iwe vigumu kwa umma kushuhudia mabadiliko ya utawala ambayo ametarajia kwa muda mrefu ikiwa Rais Samia Suluhu atabaki ndani ya mfumo wa jadi wa chama. Matamshi haya yake pia yaligusia mvutano uliokita mizizi ndani ya chama tawala, migawanyiko ambayo imekuwa mada ya uvumi wa kisiasa kwa miaka mingi. Wachambuzi wa mambo wanaamini kuwa kauli yake si ya kutaka mageuzi tu, bali pia ni kipimo cha utashi wa kisiasa kwa rais na CCM yenyewe. Kwa baadhi, pendekezo kwamba mkuu wa nchi aliyeketi anaweza kugombea urais chini ya vyombo mbadala cha siasa ni pendekezo la ujasiri na ambalo halijawahi kushuhudiwa katika historia ya kisiasa ya Tanzania. Kwa wengine, inaonekana kuwa kitendo cha ukingo wa kisiasa kinacholenga kurekebisha masimulizi katika kuelekea uchaguzi. Mwitikio wa kauli ya Humphrey Polepole umekuwa wa haraka na wa ubaguzi katika majukwaa ya mitandao ya kijamii na majukwaa ya mijadala ya kisiasa. Maoni yametofautiana kutoka kwa sifa kwa kile ambacho wengine wanakielezea kama msimamo wa kijasiri wa kutetea demokrasia hadi wengine ukosoaji kutoka kwa wale wanaoona matamshi hayo kama hatua ya kibinafsi au ya kisiasa. Wafuasi wa msimamo wake wanasema kuwa mifumo yenye changamoto iliyoimarishwa ni muhimu kwa Tanzania kupiga hatua kuelekea kwenye mazingira ya kisiasa yenye ushindani na wazi. Wapinzani, hata hivyo, wanapendekeza kwamba matamshi kama hayo ya Polepole yanahatarisha kudhoofisha udhabiti wa mchakato wa kisiasa na inaweza kutafsiriwa kama jaribio la kulazimisha mkono wa Rais Samia Suluhu kwa nia mbaya. Kadiri uchaguzi wa mwaka 2025 unavyokaribia, athari za mjadala huu zinaendelea kujirudia. Kwa Watanzania wengi, majadiliano yanawakilisha mtihani mkubwa wa ukomavu wa kidemokrasia wa taifa. Pendekezo tu kwamba Rais Samia Suluhu aliyeketi anaweza kujiondoa kwenye uchaguzi tena au kubadilisha utiifu wa kisiasa limeleta uwezekano mpya na kutokuwa na uhakika katika mazingira ya uchaguzi. Iwapo matokeo kama haya yanaweza kutekelezwa kisiasa, bado yanaweza kuonekana, lakini ukweli kwamba sasa ni sehemu ya mazungumzo ya kitaifa yanaangazia hamu ya umma ya uwanja wa kisiasa wenye ushindani zaidi. Kwa chama tawala cha CCM, changamoto ipo katika kudumisha mshikamano wa ndani huku kikishughulikia upinzani kutoka ndani ya nyadhifa zake.
Jinsi chama kinavyojibu ukosoaji huu wa ndani kitachukua jukumu muhimu katika kuunda matarajio yake ya uchaguzi na uwezo wake wa kutawala kwa ufanisi katika miaka ijayo. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan, uamuzi wa iwapo atagombea tena urais utafafanua sio tu urithi wake wa kisiasa bali pia msimamo wake kuhusu suala pana la mageuzi na uwazi katika mfumo wa utawala wa Tanzania. Waangalizi wanaona kuwa wakati huu ni wa kipekee kwa kuwa masimulizi ya kisiasa hayajadhibitiwa kabisa na taasisi tawala. Badala yake inaathiriwa na mjadala wa umma na watu binafsi wenye ujuzi wa ndani na mfumo ambao wako tayari kuzungumza. Mienendo hii imeunda mazingira ya kisiasa yenye maji mengi na yasiyotabirika na kufanya uchaguzi wa mwaka 2025 kuwa mojawapo ya kutazamwa kwa karibu zaidi katika historia ya taifa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamebainisha kuwa Polepole ana historia ya kutoa kauli za kijasiri na mara nyingi zenye utata zinazoibua mijadala nchi nzima. Hata hivyo, pia wanaeleza kwamba maoni yake ya hivi punde yana uzito mkubwa zaidi kuliko hatua zake za awali, kwa sababu wanagusa moja kwa moja swali la iwapo Rais Samia Suluhu aliyepo atawania muhula mwingine, uamuzi ambao utaunda mwelekeo wa nchi katika miaka 5 ijayo na zaidi. Kwa mtazamo huu, maneno yake yamekuwa zaidi ya maoni ya kisiasa tu. Sasa ni kitovu cha mijadala kuhusu uongozi, urithi na nafasi ya vyama vya upinzani inayoendelea katika nafasi ya kisiasa ya Tanzania. Hatimaye jukwaa la kisiasa sasa linaelekeza mwelekeo wake kwa Rais Samia Suluhu mwenyewe. Uamuzi wake wa mwisho kama kubaki chini ya bendera ya CCM, kutafuta njia mbadala ya kisiasa au kujiondoa kabisa kwenye kinyang'anyiro utaweka mwelekeo wa kampeni za kitaifa. Wakati huo huo, anga inabakia kushtakiwa, huku raia kutoka tabaka zote wakifuatilia kwa karibu. Chaguzi zitakazofanywa katika wiki zijazo zitaunda mwelekeo wa kisiasa wa Tanzania kwa miaka mingi ijayo na kuacha alama isiyoweza kufutika katika safari ya kidemokrasia ya nchi hii. Uamuzi huu unaomkabili Rais Samia Suluhu hautatokana na maoni ya wananchi pekee, itaathiriwa na maslahi ya kimkakati ya washirika wake, shinikizo kutoka ndani ya CCM na matarajio mapana ya kikanda na kimataifa kwa utulivu wa kisiasa wa Tanzania. Kuchagua njia inayosawazisha imani ya kibinafsi, uaminifu wa chama na maslahi ya kitaifa kutahitaji si ujuzi wa kisiasa tu, bali pia hisia ya wazi ya urithi. Kwa maana hii majibu yake yatachunguzwa sio tu kama hatua ya kisiasa, lakini kama wakati wa kubainisha katika mageuzi ya kidemokrasia ya kitaifa. Iwapo Rais Samia Suluhu au serikali yake au chama chake cha CCM kitajibu onyo hili lake Humphrey Polepole bado haijajulikana. Kwa wapiga kura wengi, matokeo yanayojitokeza yamesisitiza nguvu ya ushiriki wa kisiasa hata nje ya miundo rasmi ya uchaguzi. Kwa kujihusisha na mijadala hii, wananchi wanasaidia kutengeneza sauti na maudhui ya siasa za kitaifa kabla ya kura moja kupigwa. Aina hii ya ushirikishwaji wa raia, ikiwa itaendelezwa, inaweza kuweka msingi wa mfumo mzuri wa kisiasa unaowajibika zaidi na sikivu katika miaka ijayo. Kadiri msimu wa uchaguzi unavyokaribia, vigingi vinaendelea kuongezeka. Maswali yanayohusu uongozi, utawala wa chama na uwezekano wa kubadilishwa kisiasa hayako tena kwa wanasiasa na wachambuzi, yanayojadiliwa majumbani, mahali pa kazi na mikusanyiko ya jamii kote nchini. Ni hayo tu mtazamaji, ambayo nimekuandalia sasa hivi. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na onyo hili la Humphrey Polepole kwa CCM na Samia Suluhu Hassan. Vilevile na kukumbusha tena na tena, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe, itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Alafu bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.